Yes, ni aje ni vipi bana, karibu kwenye exclusive nyingine hii hapa poa kabisa. Leo bana tumekutana na moja kati ya washikaji ambao pia tunafahamu pia ni moja kati ya tattoo artist ambaye pia tumekuwa tukimfuatilia kwa muda mrefu, namzungumzia Niiteboshen. Niiteboshen ni alikuwa ni mwanaume wa marehemu Haitham Kim na hatujaweza kupiga naye story baada ya haya matatizo ya kumkuta na vitu kama hivyo. Mimi ni Roger Maso, lakini pia niko na mshikaji wangu Ali Almandro, tutapiga story vizuri sana na Niiteboshen. Inakuwaje bro?
Baba kama kawa, niko poa.
Uko fresh? Long time hatujaonana muda mrefu sana.
Ya long time, mara ya mwisho nahisi ni siku ya msiba wa marehemu mke wangu.
Yeah.
Ya kila kitu kilienda sawa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Maisha yanaendaje lakini mzee wangu?
Ya maisha ni kuzoea, kwa sababu kuna kitu kinakutokea kwenye maisha unatakiwa ukakabiliane nacho na uishi kutokana na kile kitu ambacho kimetokea.
Yeah, kabisa.
So nimekubali matokeo na naishi sasa hivi maisha yangu.
Okay.
Yes.
That's nice. Bado unaishi kule kule Tabata, si ndio?
Ya naishi Tabata, lakini pale nilipokuwa nimekaa nimehama, sasa hivi nimehamia nyumba nyingine. Sababu iliyonifanya nihame kwa sababu ni memory za mke wangu, kila kitu, nikaamua nihame pale nihamie sehemu nyingine.
Okay.
Yes.
Sawa. Kazi yako inaendaje kwanza ya tattoo? By the way, mimi nakufuatilia sana sana Snapchat kule, nimekuona mara nyingi huko ukipost na nini. Inaendaje biashara ya tattoos?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba sometimes wanasema unaweza kupoteza kitu ukaongeza kitu. Nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi wateja wamekuwa ni wengi sana. So nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeah.
Labda kabla hujaendelea kwenye swala la tattoo, labda watu wanataka kufahamu, unajua labda ilikuchukua sana, kuna baadhi ya vitu ambavyo ulivipoteza, kuna changamoto ambazo ulikutana nazo, kazi zikaharibika, ulikuwa na ahadi na vitu vingine. Unajua kuna vitu ambavyo labda watu wanatamani kuvisikia kutoka kwako, mtoto, malezi yakoje, unaelewa? Kuna hisi pale tudadavue kidogo, tukishamaliza hapo alafu tuingie kwa biashara ambazo kama mauzo kwa hapo, labda utajua mtoto malezi yake analelewa na nani, mtoto vipi.
Yes. Yeah. Situation ya mke wangu imenichukua na bado nahisi inanichukua kwa sababu kile kitu sijawahi kukizoea. Nishawahi kusemaga nashindwa hata kulala nyumbani kwangu. Naamini hata leo mliponikuta hapa mnikuta sio nyumbani kwangu. Siwezi kulala kwenye kitanda changu kwa sababu yule alikuwa ni mwanamke wangu, nilikuwa tushaambiana kwamba wewe ni mimi nishawahi kumwambia wewe ndo mwanamke wangu wa maisha yangu, na yeye akaniambia mimi ndo mwanaume wako wa maisha yako. Kwa hiyo kile kitu hadi leo kinaniumiza. Na sidhani kama inaweza kaja katokea labda nikapata mtu anaweza kafanania naye. Nahisi itanichukua muda. Watu wananiambia, watu kibao wananiambia, hata mzazi wangu, watu wangu wote wa karibu wananiambia itachukua muda lakini utakuja utazoea. So mazingira sasa hivi ni tofauti, mwanzo nilivyokuwa naishi na sasa hivi ni tofauti. Hata kuwasiliana na mama wa mtoto wangu imekuwa tofauti. Yaani vitu vimebadilika, yani kifupi vitu vimebadilika, yani ambavyo sikuwahi kutegemea. Yes.
Okay. Kuhusiana na mtoto na kwa sababu hivyo unavyozungumza ni kweli, tusivute sana, wanaweza tukaanza kukumbusha vitu vingine.
Yeah.
Umeongea kwa kufupi kabisa kwamba kuna vitu ambavyo hata ukikwenda labda kulala kwa kitanda chako unakuwa kama unaona picha yake na unakuwa inakuumiza sana. Kwa mtoto vipi baada ya mama yake kuondoka, labda kuna wakati akikaa anaweza kana kuuliza maswali labda kuhusu mama yake, na unajaribu vipi kumcontrol mtoto asiwe na anakumbuka vile vitu?
Mtoto wangu ni mdogo, ana miaka 5. Kuna watu washanishauri sana kwamba nimwambie ukweli mtoto wangu. Lakini kwa upande wangu mimi, unajua kila mtu anakuwa ana mawazo yake binafsi, anakuwa na feelings zake.
Katika kitu ambacho pia tumekiona Boshen ni bado still picha ya mkeo tunaiona pale kwenye simu yako.
Simu.
Tuambie kwa nini unaendelea kuiweka, na pia tuliwahi kuona pia picha zile ambazo umepiga umetengeneza kwenye frame umeziweka nyumbani kwako, si ndio?
Yeah.
Watu kuna wengine wanalalamika, wanalaumu, sawa, kwa sababu hawajui historia kwa nini umeweka. Labda watu kama wale unawaambia nini, na tueleze na hii picha ambayo iko kwenye simu.
Yeah. Picha ambayo ipo kwenye simu ni kwamba mtoto wangu kila weekend huwa namchukua.
Nafanya interview hapa.
Anakaa kwa mama yake Haitham. So kila weekend anajitahidi kumchukua mtoto wangu anione.
Fanya interview mnamalizia basi bwana. Sasa nilijua kama unapiga sasa hivi.
Sitakage huwa asahau, yani unajua yale mazingira.
Kwa hiyo mtoto wangu kila nikimchukua simu yangu huwa anaishika na anaitumia mtoto wangu.
Msubiri nimalize interview kwanza. Namalizia interview nakupigia.
Anaishika kila muda. Kwa hiyo akishika ile simu mtoto wangu huwa ananiulizaga, anaijua ile DP ambayo nilikuwa naiwekaga mwanzo toka mamake ambaye yupo hai.
Nitakwambia, nitamwambia bibi akupigie. Sawa, nitamwambia ngoja nimalizie interview basi.
Nilikuwa nikishika ile simu, yani yeye akishika ile simu ananiambia, baba mbona umemtoa baba?
Siku simu.
Mrudishie picha, rudisha ile picha, anaitaka ile picha. Hii picha ukiona bebe wangu mimi, mke wangu mimi ana picha nyingi sana, nzuri nyingi sana. Lakini mtoto wangu anaijua ile picha tu ambayo nimeionyesha hapa. Anaijua ile. Anaijua kwenye simu kwamba anaitakaga huwa aione kwenye simu yangu. Akishika simu yangu mtoto wangu anatakaga aonage tu ile picha. Na ikitoka ananiuliza, kwa nini hii picha imetoka? Mfano nikiitoa, nikikutana naye nairudisha ile picha kwa sababu yeye ndo anayetaka iwe pale.
Okay, sasa umedai sasa hivi mtoto uwe mara nyingi unamchukua weekend, si ndio?
Yes.
Kwa maana hiyo kwamba sasa hivi haukuishi naye, hauishi naye.
Na sio sasa hivi. Hata wakati marehemu msanii yupo hai, tulikuwa tuishi na mtoto wetu.
Anachukua
Ah, okay.
Alikuwa anaishi kwa mama yake Haitham.
sawa.
Ah, kwa bibi yake kwa maana hiyo.
Yeah, kwa bibi.
Kwa bibi yake.
Yeah.
Sawa. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Umesema kuna watu wanakuambia umueleze mtoto ukweli.
Yes.
Wewe unahisi mtoto hajui kinachoendelea?
Kwa sasa hivi mtoto wangu nahisi, sio nahisi, mtoto wangu hajui kinachoendelea. Au hata kama anajua, unajua watoto sasa hivi wanakuwa na akili nyingi. Anaweza kawa anajua lakini asikuonyeshe na yeye pia anajua.
Okay.
Yes.
Ni kitu gani ambacho wewe unakiona unahisi mtoto hajui?
Kwa sababu hajawahi kuniuliza. Hajawahi kuniuliza mama yuko wapi? Au labda hata huko anapokaa. Labda na yeye ana, unajua kuna vile mtu unadokezewa usiseme hivi, unajua kwenye familia za dini zile.
Yes.
Usimtaje taje mtu. Mwanangu siku moja aliniambia, baba, bibi aliniambia nisimtaje mama. Unaelewa zile?
Wewe ukaelewa kwa utu uzima.
Nikaelewa, ina maana kumbe hata kule anapokaa anafundishwa. Lakini anafundishwa kwamba usimtaje mama. Kwa nini usimtaje mama? Kwa upande wangu mimi naongea hichi kitu hata wazazi wake kama wataona hii interview waelewe kwamba mtoto wangu anastahili kujua kwamba mama yake alifariki au sio? Yaani kwamba hizi katokea kwamba usimtaje mama au picha zake, watu wananiambia picha zake asizione. Ina maana mwanangu anakuwa asimjue mama yake. Hiyo ni sahihi unahisi? Sio sahihi. Mwanangu alikuwa na mama yake, mama yake alikuwa anampenda, au sio? Huwezi kumwambia mtoto wangu mimi mama yako labda sijui kitu gani, afu au usiangalie picha za mama yako kwa sababu gani?
Yeah.
Mwanangu mimi nataka amuone mama yake, ajue mama yake alikuwa ni mtu gani, na yeye wakati anakuwa asije akajisikia uchungu kwamba nilifichwaga mazingira ya kifo cha mama yangu.
Yeah.
Kwa sababu watu wanavyotengenezea mimi wengi ni kwamba nimfichie mazingira ya mwanangu kwamba mama yako sijui yupo, sijui unanielewa.
Yupo.
Mazingira hayo mimi siyataki, nataka mwanangu ajue kwamba mama yake alifariki wakati yuko mdogo,
Okay.
na mimi kama baba yake ndio nilichukua lile jukumu la kumlea na kumsimamia.
Jukumu la kumlea.
Sitaki aje atokee mtu, sitaki aje atokee babu, atokee bibi akasema kwamba nilikusaidia kumlelea mtoto. Mimi na uwezo wa kumlea mtoto wangu. Sitaki hayo maneno. Yaani unajua mara mwisho wa siku kwenye familia vinatokea vitu kibao.
Yeah. Yeah.
Mimi uwezo wa kumlea mtoto wangu nao, kila kitu na uwezo. Lakini mazingira watu wanaotengeneza ni kwamba wewe umeshindwa kumlea mtoto wako. Sitaki itokee hivyo.
Okay. Boshen.
Sorry Ali. Napitia kwenye mitandao yako ya Instagram, I mean mitandao yako ya kijamii mara nyingi kule Snapchat, TikTok, lakini pia hata Instagram. Vile ambavyo pia mara nyingi huwa unaweka zile memories za marehemu. Kuna baadhi ya mashabiki ambao pia wamekufollow kwenye mitandao yako ya kijamii like kama huwa wana ku attack fulani hivi. Sijui kama huwa unapitia pitia baadhi ya comments labda.
Mimi napitia sana comment kwa sababu ukiachana na tattoo, yani tattoo ndo kitu nilichokuwa nakifanya na mziki ndio kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Ina maana sasa hivi mziki umetoka, nafanya tattoo. Ina maana kitu kingine chochote kinachotokea kwenye maisha yangu sasa hivi naangalia, nasoma, nafanya kila kitu. Comment za hivyo nimeziona na nishajibu Watu wengi sana kwamba watu waniache mimi niishi maisha yangu, zile ni memories zangu bro. Mimi na Snapchat ya Kim, si tulikuwa tunatumia simu moja, kwa hiyo nina password ya Snap yake, nina password ya mitandao yake yote. Kwenye Snapchat unajua wanaekaga memory. Tuna memory sio sasa hivi, tuna memory zaidi ya miaka, si tuna miaka 12. So nina memories so chini ya miaka 12 ya mahusiano yangu mimi na mke wangu.
Ya mahusiano. I see.
Yeah.
Muda mrefu sana nani Boshen.
Yeah.
Hivi umeshawahi wazo lishakuja kutafuta mwanamke mwingine?
Kwa sasa hivi bado. Yaani kwa sasa hivi siwezi nikasema naweza ngawa kwenye mahusiano. Najitahidi kujaribu kuwa kwenye mahusiano, lakini unajua natafuta mtu sahihi ambaye anaweza kawa kama mke wangu.
Okay.
Unapata challenges zozote labda kwa wanawake, na imani pia wewe ni mtu ambaye pia unaonekana kwenye mitandao. Kuna wanawake wengine ambao pia labda wanaweza kateka advantage kwa maana kwamba wanamuona Boshen sasa hivi hayuko na mahusiano, marehemu alishaondoka, wanatamani labda kuwa na wewe kimahusiano, wanakuwa wanakusumbua kwenye mitandao wanawake.
Wanawake ni wengi sana, natamani kuonyesha DM yangu bro. Naweza nikakuonyesha hapa. Au nikuonyesha?
Hapana, tufanye private kidogo.
Yeah, naweza nikakuonyesha DM yangu mimi. Ina wanawake wengi sana. Lakini mimi kwa sasa hivi siko tayari kuwa kwenye mahusiano na mtu yoyote, kwa sababu nikiwa kwenye mahusiano na mtu nahisi huyo mtu anaweza asifikie vigezo ambavyo alikuwa navyo mke wangu. Naweza nikawa kwenye mahusiano na mtu, unajua ile umenitumia ukanichezea ukanibwaga, sitaki sasa hizo lawama za watu sitaki.
Okay, sawa. Na kuna rumors nimekutana nazo. Kama itakuwa willing pia, kama itakupendeza pia utatujibu.
Yeah, man.
Nimekutana na hizi stories kwa umekuwa ukihusishwa kutoka kimapenzi na Tunda Cappuccino. Na hii ni baada ya watu wengi sana mara nyingi kuwaoneni nyie wakati mwingine mkihang sehemu tofauti tofauti. Tuliweke ili clear Boshen, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana mitandaoni.
Kitu kidogo naweza kusema ni kwamba Tunda alikuwa mwanafamilia wangu, alikuwa ni shemeji yangu,
Still bado au alikuwa?
alikuwa na bado ni mwanafamilia wangu, na bado anampenda sana katika marafiki wa Kim, mtu ambaye anampenda sana mwanangu, naamini hata ninavyoona mimi Tunda ni namba moja.
Okay. Wow.
Au sio? Kwa hiyo mimi siwezi kusikiliza watu wanavyosema, hata kama watu wakisema. Unajua mahusiano jinsi yalivyo, yanatokeaga from nowhere. Tunda anaweza kumpenda mtoto wangu, kimpenda mtoto wangu na mimi naweza kukupenda pia. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Yote inaweza likatokea,
Yaani sijasema kimetokea kitu, lakini yule ni mwanamke na mimi ni mwanaume bro.
lakini chochote kinawezekana.
Unahisi dalili hizo unaziona wewe kwa Tunda?
Hapana, ananiheshimu sana Tunda. Sana.
Kwa hiyo wanasemaga mara nyingi hata sisi wanaume, unavyokuwa unampenda mtoto wa mwanamke, mara nyingi hata mwanamke huwa anaonyesha mapenzi, sema huyu ndio mwanaume sahihi kwa sababu anampenda mtoto wangu. Hizo dalili pengine labda zinaweza zikawa ni za mwanzo na tutarajie kitu chochote.
Huwezi kutarajia kitu chochote kwa sababu Tunda anamheshimu kama shemeji yangu.
Okay.
Okay.
Yes.
Boshen.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.